Na kazi yake imekwisha, na alikuwa amekaa kwenye nyumba hiyo rent ambayo alikuwa amekaa hiyo mwezi ilikuwa ni ile deposit. After deposit atakuja kufukuzwa na landlord. Na tunajua Nairobi landlord hawataki kujua una job ama hauna.
Yeah. Yes.
Sasa huyo ndio anakusikiliza kwa sasa. Siku nyingine kulikuwa na mama ambaye aliweza kututumia ujumbe akasema kwamba amechoka, anataka kuua watoto wake, na tukawa na wasiwasi kwa sababu hatujui what to do.
Ndio. Amechoka. Yes.
But sasa vile wewe uko hapa tuweze kutuguide pale.
Kuna pale unaweza pata usaidizi ya kushauriwa ya counseling.
Mhm.
Mimi mwenyewe rafiki yangu amekuja akanipigia akaniambia, ai, nimechoka na maisha. Nikamuuliza sasa unataka kufanyaje? Akaniambia mimi nataka kujiua. Najua kuna watoto watatu. Nikamuuliza, lakini najua yule wa mwisho msichana ndo anampenda zaidi.
Ndio.
Nikamuuliza sasa msichana wako utamwachia nani? Akaniambia simwachi nyuma, naenda naye. Nikamuuliza
Wow.
unamaanisha nini? Sema kama najiua najiua. Na hawa wengine wawili wanaume wanaweza wakajikimu, lakini huyu mtoto msichana mdogo huyu
Mdogo huyo.
Huyu unaenda naye.
siwezi nikamwacha.
Mhm.
Sasa ukiona mtu ana mawazo kama hayo, nimeongea mimi mwenyewe sijakuwa trained mambo ya kutoa ushauri. Kwa hivyo nikitolea ushauri nitakuwa nakupotosha.
Ndio.
Ndio maana mimi nawaambia jaribu usaidizi hapa na pale.
Mhm.
Kuna pale inaitwa Africa Mental Health Organization.
Ndio.
Yes.
Kuna wengine wako online wanaitwa Befrienders. Pale unaweza piga simu watakupatia ushauri, ama ukienda tu online unaandikia ujumbe. Kwa mara nyingi kuna watu hawataki jina ijulikane. Sasa tuongee ile confidential, hawatakuuliza wewe ni nani.
Mhm. Yes. Mhm.
Alafu ukikuwa na mtu kama huyo, mara nyingi kila mtu ana kitu moja ambacho amekienzi. Kama ni watoto, utakuwa Luchivya, kuna yule ule msichana ulimuita nyanyako ama mama yako.
Ndio.
So muulize, hey, na shosho utawachia nani msichana wako vile unampenda?
Mm.
Hapo ndo akili yake itaanza kufikiria yenyewe.
Yeah, anaanza kufikiria tena.
Ile kitu ambacho kila mtu ana kitu
Kile kitu ambacho anakipenda na
Ni kweli.
kipenda zaidi.
kithamini maishani.
Kweli. Mm.
Sasa ukamwambia na hii utawachia nani hiki kitu?
Ndio.
Mhm.
Hapo ndo mawazo yake yataanza kurudi.
Okay.
Yes.
Na hebu niulize, wakati ulipoingia pale, ulipoingia rehab kwenda kwa matibabu, ningependa kujua matibabu ya depression, does it work, ya kwamba unaenda pale mpaka mawazo yako yanabadilika tena unaanza kukuwa na hamu ya kuhisi?
Kwa mara nyingi ile kitu naweza kuambia watu si ati pale kuna any miracle. Ile iko ni wewe mwenyewe, mawazo yako. Je, unataka kusaidika?
Mhm.
Kuna wengine nilikuwa nao wanaona ni kama wamepelekwa huko pengine na familia, lakini wanaona ni kama punishment. Kuna wengine anataka hata bibi yake aje pale kumuona, wengine wamepelekwa na pale ameandikwa mwajiri amempeleka pale, so yeye anaona ni kama ameonewa, kwa maana pale kazini anaona wengine leo hata ni mbaya zaidi.
Wametupwa huko. Mhm. Ndio. Ndio.
So ukienda na mawazo kama hayo huwezi ukasaidika, lakini kama mawazo yako ni hivyo, kuna dawa utapewa, kuna dawa ya kutuliza
Mm.
Mawazo.
fikira zako, mawazo yako.
Ndio.
Mhm.
Alafu sasa ile kuongea mashauriano, counseling, pia inasaidia.
Ndio. Okay.
Yeah.
Alright, tunazungumza naye Tom Osanjo. Dakika naona zinkatika 26.